Ilikuwa mwaka jana siku kama ya Ijumaa ya leo katika msikiti huu huu hapa kwa Sheikh Muharram Mziwanda hafidhahullahu min kulli jaiha wa makruh. Tulikutana hapa tukakumbushana yaliyokuwa mema. Leo tena kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Mziwanda Allah amempa taufiki na amemwongezea umri tena wa kuweza kufika hapa. Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye pamoja na timu yake. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi katika familia yake, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aendelee kusimamia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, namna gani Muislamu anajikwamua katika uchumi wake? Kuliani kwangu, hawa ni vijana wamehifadhi Qur'an, vijana ambao watakaokuja kushika nafasi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wanahifadhi kitabu kitukufu. Kwa hiyo na wao wenyewe wanakuwa na hadhi na heshima ya Qur'an. Ni wajibu wenu vijana muilinde hadhi ya Qur'an kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Hapo mlivyo vijana, mtapata tabu, mtakula kwa tabu, mtaishi kwa tabu, mtapuuzwa, hamtojijua nyinyi ni nani. Niwakumbushe tu, mimi sio hafidhul Qur'an, lakini Allah anasema katika Qur'an, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan. Sawa, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Kwa hiyo nyinyi toweni sababu za kuweza kuhifadhi Qur'an, jitahidini katika kusoma. Shairi mmoja anasema, aljahilu yamutu qabla mautihi walalimu wa in mata fahuwa hayy fakam minan nasi man kana wadi'a farafa'ahu alilmu ila maratibi alkamal allati ajaza an-nasu ani alwusuli ilayha. Bililmi walmali yabna an-nasu mulkahum wala yubna almulku ala juhulin wa iqlal. Aljahilu yamutu qabla mautihi, jitu jinga lisilokuwa na taaluma yoyote, hata kabla halijafa alishakufa. Walalimu wa in mata fahuwa hai, na mwanachuoni akifa bado yupo hai. Billahi alaikum. Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa rahimahullah kazaliwa mwaka 80 Hijiria, mwaka 150 kafariki. Imamu Shafi mwaka 150, mwaka 204 amefariki. Imamu Ahmad ibn Hanbal Shaibani al-Iraqi, Imam Malik rahimahumullah, kina Imam Bukhari pamoja na mashekhe wengine, Sheikh Hasan bin Amir Shirazi, kina Sheikh Mazrui Hidayatul Atfal, pamoja Hamed bin Jumaa bin Hamed rahimahumullah jamia, Sheikh Abdullah bin Farisi, Abdullah al-Farisi, Salih al-Farisi. Hawa kwa sababu gani bado tunawataja na wengineo tunawataja kwa sababu ya nini? Ya ilmu. Kwa hiyo jitahidini kusoma Qur'an. Hicho mnachokisoma kina thamani kuliko dunia na vilivyomo, na hakuna kinachofanana na Qur'an. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba, akawa anawafundisha masahaba namna gani wanavyoweza wakajitoa katika hali ya ngumu ya maisha na kujipeleka katika hali ya uchumi. Akawatolea mfano wa nini? Akawatolea mfano wa ndege. Hadithi anaisimulia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika Sunan Tirmidhi, katika kitabu Zuhd, babu fadlu tawakkul ala Allah. Kawaida mwalimu anapotaka kufundisha, kwa wale ambao wamechukua kozi ya ualimu education pale Madina wanaita tarbia, kuna kitu kinachoitwa wasailu taalimia. Wazungu wa lugha ya kikoloni inaitwa teaching aid, kwa lugha ya kikoloni ni teaching aid, kwa Kiarabu sisi tunaita wasailu taalimia. Maana ukizungumza Kiingereza hivi niliposema teaching aid ndio unaonekana Sheikh Rusaganya amesoma. It's nothing. Hamna chochote. Sawa. Lakini ukisema Kiarabu sema ustazi huyu bwana. Huyu ustazi huyu. Sasa katika kozi ya ualimu kuna, katika education kuna kitu kinachoitwa teaching aid. Mwalimu anapotaka kufundisha kitu kwa kutumia mfano, asitumie nguvu sana, dakika chache.
Huwa anatumia picha ya kitu. Chukua mfano walimu wa biology anataka kuzungumzia chura. Ndio maana utawakuta wanafunzi wakati mwingine wa form 3 au form 4 wanahangaika, unawakuta siku nyingine wamekuja na chura yupo hai. Unamuuliza, mimi nafundisha pale Mkwajuni lugha ya Kiarabu, somo la Arabic, wewe huyu chura nini? Nasema mwalimu, leo tuna topic kule, leo tutakuwa tunamzungumzia chura. Kwa hiyo tunamzungumza chura, yupo pale, mwalimu anataka kutuonyesha chura ni nani, viungo vyake, anakula nini, anaishi vipi. Kwa hiyo sasa Mtume akawaambia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Akawaambia masahaba, kama mngelimtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, yani mkamtegemea Allah kwamba ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu, angekupeni riziki. Yani ukimtegemea Mwenyezi Mungu anakupa riziki. Kwa nini? Kama yarzuqu at-tayra, kama Mwenyezi Mungu anavyompa riziki ndege. Na wakati wa Rasulullah, baadhi ya riwayat, baadhi ya ulama wanasema ndege alikuwa kama anamfananisha, kuna ndege pale. Akawaambia taghdu khimasa khaliyat albutun min aljuu, ndege asubuhi kwenye kiota anaondoka kwenye kiota chake, sawa, au chicha, kwenye chicha lake lile anaondoka asubuhi, tumbo halina kitu, ndege anaondoka hiyo. Majira ya saa 10, saa 11 alfajiri tutasikia ndege chu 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 chu, wameshaamka. Taghdu khimasa, wanakwenda katika mishemishe, matumbo hayana kitu, wanakwenda kufanya kazi, kutafuta riziki. Wataruhu bitana, na wakirudi wanarudi tayari. Kwa hiyo Mtume alitaka kuwafundisha kwamba tokeni mkatafute riziki yenu, jengeni sababu kwanza, mtegemeeni Mwenyezi Mungu alafu tokeni. Hadithi hii inatufundisha kwamba Muislamu anatakiwa awe ni kiranja katika kazi ya kutoka kwenda kufanya kazi na kutafuta riziki ili ujikwamue katika uchumi wako. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja alipita mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faraa ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume akamuona yule jamaa aliyepita pale, min jaladihi, kutokana na ukakamavu wake. Unajua siku hizi vijana siku hizi wanakwenda gym, wakishakwenda gym wana t-shirt wanavaa, afu unakuta kuna minyama imetoka toka, imevimba vimba hivi, sawa. Ile nyama urojo tu, haina lolote, yani ile kiki tu, sawa. Unamkuta mtu kajaa sana, kajaa sana, lakini ukimuuliza namna ya kustanji hajui. Kwa hiyo ni sawasawa na boksi ambalo unaingiza kitu, ukiangalia hamna kitu. Sasa yule bwana anasema faraa ashab rasulillah, masahaba mtume wakamuona, min jaladi, kutokana na ukakamavu wake, nyama imejaa, wanashati na ule uchangamfu namna alivyo, yani unamuona kama kiushikaji ushikaji vile. Qalu, masahaba akamwambia ya Rasulullah. Walishangazwa masahaba kwamba yule jamaa yuko smart, yuko makini vipi? Kwa hiyo jamaa ambao walikuwa wakionyesha kiki hawajaanza leo, hata wakati wa Rasulullah walikuwepo washikaji wanapenda kuonyesha kiki. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, lau kana hadha fi sabilillah, huyu jamaa angekuwa katika jihadi, huyu akapigana jihadi, yani jamaa kakamavu sana. Mtume akawaambia in kana kharaja yas'a ala waladihi sighara fahuwa fi sabilillah, kama hizo nguvu, huo ukakamavu, hiyo minyama nyama anayoonyesha, kilichomtoa nyumbani kwake anakwenda kufanya kazi ili apate riziki na aendeshe maisha yake, yupo katika jihadi. Mtume akawaambia mara ya pili, wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, ikiwa hiyo minyamanyama anayoonyesha ametoka anakwenda kuwahudumia wazazi wake wawili, anakwenda kufanya kazi, baada ya kufanya kazi amletee chakula mama na baba wale waishi vizuri, kwa sababu mtoto anawasaidia, anahangaika, fahuwa fi sabilillah, yupo katika jihad. Mtume akawaambia tena ya tatu, Wa in kana kharaja yas'a binafsihi yu'ifuha fahuwa fi sabilillah, ikiwa kilichomtoa nyumbani amekwenda kutafuta riziki, anakwenda kazini kwake ili aihifadhi nafsi yake, asiwe ni mtu wa kupatapata tabu katika maisha, yani ajikwamue kiuchumi, fahuwa fi sabilillah, yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakharatan, ikiwa kilichomtoa nyumbani ametoka kuonyesha ile minyama nyama, riyaan, ili ajionyeshe watu wamuone kwamba ana minyama imejaa, wasumuata, watu waseme oya, umemwona mwanangu alivyojazia, ah, huyu jamaa kajazia kweli kweli. Fahuwa fi sabili shaitan, yupo katika njia ya shaitani. Kwa hiyo ni kutaka kuwaambia vijana wa Kiislamu, hatutaki kuonyesha ukakamavu kwa sababu ya t-shirt zilizojaa nyama. Hapana, tuonyeshe ukakamavu na umakini na kuhangaika na jasho linatutoka ama halitoki katika kutafuta maisha ili tuweze kujikwamua. Ndiyo maana niwakumbushe vijana mnaohifadhi Qur'an, leo kesho Mwenyezi Mungu akiwajalia mkaenda Madina, semeni amin. Mimi sio katika mujabu dawa, lakini nakumbuka mgeni wangu, samani mwenyeji wangu Sheikh Muharram Mziwanda hafidhakallah, mimi mzaliwa wa Kigoma, mimi Muha, lakini sio Manyema. Wakati tunamaliza kwa Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Kunda, alikuwepo Sheikh Kabeki. Siku tulipokuwa tunapokea certificate ya ibtidai sana khamisa ibtidai primary, Sheikh Kabeki rahimahullah alisema maneno haya siku tunapokea katika msikiti wa Kitongoni. Ushafika Ujiji Sheikh? Kuna msikiti wa Kitongoni. Siku nyingine ukienda alafu inabidi uende na Saad ibn Muadh ili wasimame nyuma yako, sio unakwenda hivi hivi Sheikh. Unaona? Sasa katika msikiti wa Kitongoni akatamka Sheikh Kabeki akaambia, mnaona watoto wa Kiha, mnaona watoto wa Kiha, huyu atakwenda Azhar. Wallahi mwaka 79 huyu atakwenda Azhar, huyu atakwenda Madina. Na wallahi kama alivyosema Sheikh Kabeki, yule kijana akaenda Azhar, mimi nikaenda Madina. Watu wema wanapozungumza huwa malaika wanaitikia amin. Ndio nikasema na nyie itikeni amin, kwa sababu katika hawa inawezekana yupo mtu mwema, si mmoja si wawili, au mnaweza mkaondoka watatu wanne. Semeni amin. Wama tadri nafsun, kamilisheni sasa. Wama tadri nafsun, mbona mna haya? Wama tadri nafsun. Kwa hiyo huwezi kujua kichobakia ni nini, ni nyinyi kuweza kupambana. Sasa mtakapofika Madina, ingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlango namba 1 unaitwa Babu Salam. Njoo mlango namba 2 unaitwa Khawkhatu Siddiq, ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Njoo mlango namba 3 ni Khawkhatu Siddiq. Njoo mlango namba 4 ni Babu Rahma. Ingia katika mlango Babu Rahma, kushoto kwako kuna Babu Hijra. Nenda moja, toka katika mlango Rahma, ingia, angalia ukutani hapa, utakuta kuna misaa mingi kuliani kwako. Ukienda moja kwa moja unakwenda katika sofa, kama vile kiji wanasema kiriri. Kuna sofa ambapo ndipo walipokuwa wanakaa vijana kama nyinyi wanasoma, kina Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi. Huyu bwana mkubwa huyu mpaka anafariki ana hadithi 5375 kichwani, hadithi 5375. Anachukua nafasi ya kwanza kwa masahaba wa Mtume, division 1 na 0.7, darajatul imtiyaz maa sharaf. Kidume hicho Abu Huraira. Wewe na mimi tukiwa na Hidayatul Atfali tabu, Hidayatul Atfali tu, babu ma jaa fi ittiba'i au Riyadul Badia, unataka kuwaletea tabu. Sasa angalia hadithi 5375, sijui ni jibinga zili mpaka bwana mkubwa anamuingiza katika jeneza mwaka 59 anazo. Kwa wanawake wote ummati Muhammad, Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha, Mama Aisha mpaka anafariki ana hadithi kichwani alizokuwa nazo 2210. Mimi na wewe tuna nini? Tuache kiki. Msikia? Tawadhu. Ahlul Quran tawadhu.
Talabatul ilm tawadhu, kuwe ni watu wa kawaida sana sana, sio kila mtu akujue kwamba wewe ni nani. Hapana. Mmenisikia nyinyi vijana? Chukueni haya. Yaani mtu akitaka kujua wewe ni nani aingie kwenye ukumbi wako. Si kama vile wacheza karate. Tunawafahamu wacheza karate? Kuna wacheza karate ukikutana naye njiani ukimwona anatembea tembea kama utadhani kama anacheza yebo yebo vile bolingo bolingo. Msogelee umuone. Akikufanyia hivi qalu inna lillah, amekupeleka akhera. Kwa hiyo kuweni kama watu wa kawaida. Yaani ili mtu akujue wewe ni nani, akiingia kwenye viwanja vyako anakuona unavyoweka mistari sasa. Sema bana, hichi kichwa sio kichwa cha kawaida. Sasa mahali shahidi nitaka wapi kwamba pale Sofa walikuwa vijana kama nyinyi masahaba. Inapofika kama si wakati wa Rasulullah ameshughulika na mambo mengine, wale vijana walikuwa wanakwenda kujikwamua kiuchumi. Wanakwenda kule Ghaba karibu na Jamia Islamia. Walikuwa wanakwenda Ghaba karibu na Jamia Islamia. Ghaba karibu na Jamia Islamia, ukifika Qiblataini unatembea kama mita 400 au 500 kushotoni kwako ndio ilikuwa Ghaba. Walikuwa wanakwenda kushaba kuni au kutafuta kuni. Wale vijana wanachukua kuni, wanaleta kuni, wanaleta sokoni Madina kuja kuuza. Lengo lao ni nini? Ni kujikwamua kiuchumi. Tumeelewana vizuri? Lakini Sheikh Mziwanda, habibi Maulaya, leo nikikwambia ukanikuta leo, jana tunakupigia simu, nadhani nilikuwa Kariakoo kwa rafiki yangu mmoja, nadhani siku moja tuliokutana pale kwenye duka la simu, kile ndio kijiwe changu pale. Basi kanikuta mtu nimekaa ndani, ala Sheikh Msagani, salamu alaykum. Wa alaykum salam, ndio duka lako hili? Nikamwambia hapana, mimi nimekaa tu kama dei waka tu hapa. Ala, basi nilikuwa nadhani mashallah labda mshatoka huku mmeingia huku, yani mshatoka huku mmeingia huku, yani shekhe nikitoka huku nikiwa nafanya biashara tatizo ushekhe, yani lakini nikimpiga mzinga mtu, mashehe mmezidi nyinyi. Unajua mashehe tunaitwa nini siku hizi? TRA. Chukua hiyo Sheikh Mziwanda. Asema ukikutana na yule mashine, shekhe anatembea na mashine yule, anakuandikia hapo hapo. Na uchomoke sasa. Sasa amenikuta dukani. Kwa ina maana je, mimi nikiwa dukani shingapi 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 shingapi, alafu baadaye nikija wa minan nas mubtada sijui nini, jumlatul ismiya, jumlatul fi'liya, dhahaba Muhammad ila suq, dhahaba fi'l al-madi, Muhammad fa'il, ila harfu jar, as-suq majrur bi ila wa alamati jarriha al-kasra. Asma huyu shekhe huyu mbona simuelewi, huku majrur huku. Sasa ina maana kwamba kumbe masahaba walikuwa wanajiwezesha. Chukua mfano mabwana wakubwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu. Talha mtume alikuwa anaitwa Al-Fayyad, mtume alikuwa anamuita Al-Fayyad. Waislamu wanielewe duniani, mtume alimuita Talha al-Fayyad, mzee wa kumimina. Al-Fayyad alikuwa na hela. Hao ndio kutajieni Mama Khadija radhiyallahu anha, hao ndio kutajieni, walikuwa na hela, yani mihela. Sasa hawa mabwana wakubwa hawa walikuwa wanawawezesha masahaba wenzao, wanawapa kazi, ajira. Ikifika muda wako kwa Rasulullah, wanamsikiliza Rasulullah. Ikifika wanakwenda kuhangaika. Sasa kwa nini mtume alimuita Fayyad Talha? Talha ameitwa Al-Fayyad kwa sababu alikuwa akisikia kuna kazi ya Mungu na mtume inahitaji sadaka, mwanaume yule anatoa mzigo anamimina tu. Mtume akamuita Al-Fayyad, mzee wa kumimina, mzee wa kumwaga tu. Maana Watanzania siku hizi yani wanabadilisha maneno. Ukisema hivyo unasema Sheikh umemaanisha nini? Hata ukimwambia hebu pita kwa nyuma huko, mwambia Sheikh sasa kwa nyuma kuna nini huko? Haya ndio matatizo ya Watanzania, wanaharibu Kiswahili kiasi ambacho hata Wakenya tunawapa tabu. Nimepita pale baada ya kutoka pale kwenye chai ya Habibi, kuna washikaji wangu pale, tumesalimiana pale, wewe vipi mwanangu, poa poa. Sasa wakati tunarudi na gari, nikamwambia wewe mwanangu naamsha popo, wamebaki wanacheka. Sasa nikisema naamsha popo, nikienda Kenya, Mkenya anamsumbua, anaamsha popo, mbona popo sioni kurudi? Yani maana yake naondoka. Mwarabu anakwambia yalla machine, yalla machine.
Kiarabu cha kijiweni, yalla mashin, yalla ruhna, yalla mashin, yani anza. Mtanzania anakuambia oya mwanangu, nimechoka ile mbaya. Ukimtazama yuko fresh tu, yani nimechoka ile mbaya, kumbe hana hata buku, hata jelo mfukoni hana. Sasa kwa Mkenya na Mrundi unawapa tabu, au Mnyarwanda unawapa tabu Kiswahili, sawa. Sasa Alfayyad mzee wa kumimina. Sasa hawa ni masahaba. Abu Huraira, kama mmepata kusikia kisa, aliwahi kuzimia akakutwa barabarani, kaonekana kama chizi, kumbe ana siku 3 hajala hajanywa, kapoteza ufahamu. Sababu alipoulizwa baada ya kula akasema, nahofia nikimuacha mtume bila kumsikiliza kuna ambayo atakayasema mimi sintoyasikia. Hadithi 5375, sio mchezo, sio mchezo. Lakini wengine walikuwa, ndio maana mtume alikuwa anaambia wewe na wewe na wewe nenda kale kwa Abu Bakar. Ali bin Abi Talib katika masahaba waliokuwa na kipato kidogo sana ni Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi radiyallahu anhu. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza tende na maziwa barabarani na mkokoteni wake, Ali bin Abi Talib. Ndio maana siku ya harusi yake ya kumwoa Mama Fatima radiyallahu anha, waliofanya kazi ya harusi Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, nani Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Uthman, wakaingia, ikafanyika harusi ya Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Uislamu haumfundishi mtu kuwa mzembe.